Mazito bado yameendelea kuibuka kila kukicha, na huko nchini Nigeria watu wanaendelea kushuhudia mambo haya ambayo kwa sasa yameendelea kutrendi, kuweza kushangazwa na video ambazo kiukweli zimeendelea kuiacha hoi nchi ya Nigeria kutokana na mastaa wakubwa ambao walikuwa wakiwaamini katika karia ya muziki kama kina Burna Boy, na hatimaye tumeweza kuona video nyingine tena ambayo imeweza kuvujishwa na peji maarufu huko nchini Nigeria ikimuonyesha star WIZKID akiwa huko katika mjengo wa kifahari wa shetani namba moja duniani ambaye ni P Diddy. Jambo hili limeweza kutrendi sana muda mchache uliopita katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko nchini Nigeria. Bwana, moja ya video ambayo ni chafu kufuru ambazo zimeweza kufanywa miaka ya nyuma na P Diddy kwa star huyo WIZKID kama unavyoona hapa. Jambo hili limeweza kutrendi sana, ikitegemea kama video hii ingeweza kuvuja kwa sababu tayari tulishuhudia video ya Burna Boy pamoja na P Diddy wakiwa huko katika mjengo ambao ulikuwa mjengo wa kishetani wa rapa huyo P Diddy kuweza kufanyia mambo yake ya ajabu, mambo ambayo mpaka sasa yameendelea kuishangaza dunia. Mambo hayo yameendelea kutrendi sana katika mitandao mbalimbali duniani kote. P Diddy kuweza kuwatumia mastaa wenzake kuwageuza kama wanawake. Sasa hapa katika peji mbalimbali maarufu huko nchini Nigeria wameweza kuripoti muda mchache uliopita kuvujishwa kwa video ambayo ilimuonyesha msanii WIZKID akiwa pamoja na rapa huyo P Diddy, Diddy akiwa amejilaza pembeni kwa rapa huyo P Diddy, na hii ni video ambayo niliweza kuipata ikiwa nusu haikukamilika na sura ya P Diddy hatukuweza kuiona, na tuliweza kuona sura ya WIZKID peke yake akiwa amejilaza pembezoni katika kitanda huko nyumbani kwa P Diddy New York nchini Marekani. Urafiki wa P Diddy pamoja na WIZKID ulianza miaka ya nyuma, na kipindi hicho WIZKID alikuwa bado sio maarufu kama ilivyo sasa, na alipata mwaliko huo kupitia katika kongamano kubwa ambalo la wasanii nchini Marekani ambao waliweza kufanya tamasha huko, na WIZKID pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii underground ambao walipata mialiko hiyo kwa ajili ya kwenda kutoa burudani. Ikumbuke kwamba wasanii kutokea nchini Nigeria huwa wanapewa sana kipaumbele na mamlaka ya Amerika huko nchini Marekani, huwa wanapewa sana sapoti katika swala zima la muziki. So bwana WIZKID aliweza kupata fursa hiyo huko nchini Marekani kuhudhuria katika tamasha hilo kubwa ambalo liliweza kufanyika, na hatimaye aliweza kukutana na P Diddy kwa mara ya kwanza, na siku zilivyofuata P Diddy alianza kuwa na mazoea ya karibu sana na star huyo WIZKID kipindi hicho, na hatimaye WIZKID akawa ameweza pia kupata mwaliko kuweza kufika nyumbani kwa rapa huyo P Diddy kwa mara ya kwanza kabisa. Nadhani ndio siku pekee kabisa ambayo P Diddy aliweza kupokea malalamiko ama shida zote za WIZKID kwamba anataka kuwa nani, na hatimaye WIZKID akawa ameweza kuchukua matatizo yake hayo kama fursa ya yeye kuweza kufanikiwa katika jambo lake hilo zito ambalo kwa sasa limeendelea kuwa habari kubwa sana duniani, jambo la kutumia mafuta ya Baby Johnson kama vilainishi kwa wanaume ambao amekuwa akiwafanya kama wake zake. Na huyo star WIZKID ni miongoni mwa mastaa ambao na wao pia walipita katika mikono ya P Diddy miaka ya nyuma sana kabla hata hajawa star, na hatimaye baadaye akaja kuwa mtu maarufu sana duniani kote. So bana, hiki ni kipindi ambacho pia hata Burna Boy alikuwa hatambuliki katika gemu ya muziki. Ni kipindi ambacho WIZKID alikuwa ndiye akijitafuta katika sanaa ya muziki, na hatimaye akawa ameweza kupata shavu hilo la kuweza kutembelea hapo nyumbani kwa P Diddy na kuweza kupewa mambo kadha wa kadha. Moja ya jambo kubwa ambalo aliweza kulipata ni miongoni mwa yeye kuweza kufanya kuwa star mkubwa, na hatimaye leo hii tunalitambua jina la WIZKID katika burudani ama industry ya muziki duniani kote. WIZKID baada tu ya kuweza kuhudhuria usiku mmoja wa mwaliko hapo nyumbani kwa P Diddy, basi mambo yalikuwa ni mazuri kabisa, mambo yalienda sambamba kabisa na jinsi alivyotarajia WIZKID kuweza kuwa maarufu zaidi duniani kutokana na jambo.
Zito ambalo aliweza kufanyiwa usiku mmoja tu, P Diddy uliweza kumtosha kufanikisha jambo lake hilo zito ambalo kwa sasa ndio limeweza kumfanya aweze kuwepo gerezani kusubiri hukumu yake ya kifungo cha maisha. WIZKID kwenda nyumbani kwa P Diddy ilikuwa ndiyo kama njia pekee ya mafanikio ambayo tulianza kuyaona baada ya muda mchache. P Diddy aliweza kumfanya WIZKID kuwa star mkubwa sana, kufahamika nchi mbalimbali pamoja na maeneo mbalimbali duniani, kuweza kupata show mbalimbali, na hatimaye WIZKID ilifikia hatua paka alianza kuingia katika tuzo kubwa ambazo zinashindaniwa huko nchini Marekani za BET pamoja na Grammy. WIZKID majina yake yalikuwa yakiorozeshwa kati ya mastaa mbalimbali ambao wanawania hizo tuzo kubwa nchini Marekani. Kama tuzo ya kwanza kabisa P Diddy ambayo aliweza kufanikiwa kwa WIZKID kuipata ni tuzo ya BET ambayo WIZKID alipata kwa mara ya kwanza kutokea huko nchini Marekani, ikiwa kama msanii pekee kutokea bara Afrika ambaye ameweza kunyakua tuzo hiyo ya BET. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi huko nchini Nigeria, kuibuka kwa video mbalimbali. Sasa WIZKID na yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao nao pia walipakwa mafuta ya Baby Johnson na huyu shetani na mambo ya kishetani ambayo hata Mungu hayapendi, na ndiyo ambayo yamefanya mpaka leo hii kuweza kuswekwa katika gereza maarufu sana huko New York, gereza la Brooklyn.
Duniani weza kuwafanyia wenzake
Na tulishuhudia klipu hiyo ya P Diddy ambayo pia iliweza kumuonyesha akiwa na star mwingine mkubwa ambaye alifanikiwa kuweza kupata tuzo ya Grammy, ambaye ni Burna Boy, naye pia video zake ziliweza kuvuja sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko nchini Nigeria. Katika peji maarufu video za Burna Boy pamoja na P Diddy ziliweza kuvujishwa katika mitandao ya kijamii kuweza kushuhudia kile ambacho P Diddy aliweza kumfanyia dhambi kubwa Burna Boy. Sasa tumekuja kwa msanii mwingine ambaye pia ni WIZKID, na yeye pia ameweza kupitia katika janga hili zito la kuweza kufanyiwa dhambi hiyo ambayo ni kubwa kwelikweli ya kuweza kupakawa mafuta ya Baby Johnson na P Diddy, hatimaye kuweza kuja kwa video hizo mbalimbali ambazo kwa sasa huko nchini Nigeria imeendelea kutrendi, nchi kuweza kuingiwa na majonzi makubwa kwa mastaa ambao walikuwa wakiwategemea ndakindaki kabisa, Burna Boy pamoja na WIZKID, hatimaye kuweza kuingia katika janga hili zito la kuweza kuonekana na P Diddy katika video hizo za madhambi mazito ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya kwa mastaa wenzake. Kipindi hicho P Diddy alikuwa akiwafanya kwa ajili ya kuweza kuwa mastaa wakubwa maarufu. Mai tunashuhudia video ya star mwingine. Huu ni huzuni, majonzi makubwa kwa Afrika kuweza kuonekana kwa video ya WIZKID pamoja na rapa huyo P Diddy kuweza kutrend sana huko nchini Nigeria. Nchi hiyo kuweza kuingiwa na kashfa kubwa zaidi ya wasanii wawili sasa ambao kwa sasa inasemekana kwamba na wao pia waliweza kupitiwa na msanii huyo P Diddy pamoja na video mbalimbali na posti ambazo zimeendelea kuvuja huko katika mitandao ya kijamii. Asante sana, haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza habari kubwa ya P Diddy pamoja na mastaa mbalimbali ambao tayari P Diddy amewafanyia madhambi makubwa na kesi yake hiyo ambayo kwa sasa bado inasubiriwa kwa hamu kubwa. Watu mbalimbali duniani wanasubiri hukumu hiyo ya P Diddy kuweza kufanyika, kufungwa kifungo cha maisha kwa yale ambayo aliyafanya ambayo sio mazuri kabisa hapa duniani kwa mastaa wenzake. Jambo hili ni zito kwelikweli. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.